Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya miundombinu. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri pamoja na manaibu wake, ni watu ambao tunajua wako makini na uwezo wao wa kufanya kazi ni mzuri. Na niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba mimi binafsi au ni ndugu zangu na ni rafiki zangu, lakini nadhani katika undugu huo na urafiki huo ndio umefanya waninyime safari hii kila kitu. Yaani mimi safari hii nikienda pale Musoma sina cha kwenda kuwaambia. Kwa sababu kwanza, Mheshimiwa Spika, hata kwenye zile fedha za tozo na fedha za uviko wenzangu walipata karibu bilioni 1.5, niliambulia milioni 500. Nikaambiwa nitapata fedha kwenye miradi ya kimkakati na miradi ya taktiki kote huko, mpaka leo wala hakuna dalili. Lakini basi tumekuja, nimeangalia hata ule uwanja wa ndege ambao nilitegemea kwamba kwa mwaka wa fedha huu ungeisha. Mheshimiwa Waziri, rafiki yangu, umechukua miji 10, yani viwanja 10 umetuweka pamoja. Yaani kwenye hilo fungu umesema humo ndimo na mimi nilimo. Hiyo inaonyesha dhahiri kabisa kwamba huo uwanja tena nao itaendelea kuwa hadithi. Kwa hiyo hayo yote ndio maana nasema kwamba katika upande wowote ule hakuna upande ambao umeonyesha hata dalili kidogo. Tumekuwa na reli ya kutoka Tanga kwenda Musoma ambayo ile reli ile leo tuna
Taarifa.
Nikutahadharishe tu Mheshimiwa Matiko, iwe ni taarifa ya ziada kwenye anachokisema, sio uwe unachangia. Mheshimiwa Esther Matiko.
Mheshimiwa Spika, ni taarifa ya ziada kuhusiana na uwanja wa ndege wa Musoma. Mheshimiwa Spika, uwanja wa ndege wa Musoma ukiwa ukitokea kwenye wanaweka kwenye vitabu vya bajeti lakini hawatekelezi hiyo bajeti yenyewe. Na pale Musoma ndio anatoka baba wa taifa. Kwingine kote tunaona uwanja wa ndege kubwa zinajengwa, kwa hiyo baba wa taifa hajajenga uwanja. Nampa tu taarifa kwamba wananchi wa Mara wanaona kama vile
Ngoja, ngoja twende vizuri. Katika hayo unayoyasema ni lipi ambalo Mheshimiwa Manyinyi hajalisema kwenye hiyo taarifa yako, ambalo yeye hajalisema unamuongezea ni lipi?
kwamba mosi baba wa taifa anatokea mkoa wa Mara na huwa anaweka kwenye bajeti lakini hawatekelezi.
Tafadhali naomba ukae, naomba ukae. Waheshimiwa wabunge, taarifa tunawakumbusha siku zote ni kwamba mtu anakuwa amemaliza kile anachokisema alafu anahamia hoja nyingine, unajua hiki amekisahau, unamuongezea, au amekisema kwa namna ambayo wewe unaona unataka unyooshe mahali, sio kwa namna hii ambayo mtu anasimama ili na yeye achangie, kwa sababu taarifa unatumia muda wa mchangiaji mwenzako. Mheshimiwa Vedasto Manyinyi.
Asante Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Na mimi naendelea tu kusema kwamba upande huo kwenye uwanja wa ndege, kwa maneno mengine, ule uwanja utachukua zaidi ya miaka 5 kabla haujakamilika. Lakini hata ile reli ambayo imezungumzwa kwa miaka mingi kutoka Arusha mpaka ipite Tanga, Arusha, Musoma, sasa leo hata kuzungumzwa haizungumzwi kabisa. Sasa mimi najiuliza, kama tunazungumza habari ya kuendeleza mikoa, habari ya kuendeleza miji, na mji wa Musoma ni mji ambao uko katikati ya Kenya na Uganda. Leo ile bandari hakuna kinachoendelea. Na cha kusikitisha zaidi, na sasa labda ndicho waziri atanifuta machozi, kilichokuja kufanyika ni kwamba watu wa bandari kwa maana ya TPA walikuja Musoma katika kipindi cha nyuma, wakafanya pale ulaghai wa kuonyesha kwamba wana mpango mzuri wa kuendeleza ile bandari ya Musoma. Sasa cha ajabu, Mheshimiwa Spika, walichokifanya pale, walipewa lile eneo wakalichukua. Walichofanya ni kwamba walikuja kuzuia sasa yale mapato ambayo manispaa tulikuwa tunayapata. Sasa wao ndio wakaanza kutaka kuanza kutoza ushuru. Sasa katika hilo hakuna chochote mpaka leo, ni zaidi ya sasa ya miaka 4 inapita, hamna chochote ambacho wameweza kukifanya. Sasa mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri kwamba maadamu yale yote nimekosa, walau hata tu lile eneo lenyewe la bandari ambalo lilikuwa ni eneo kwa ajili ya manispaa ya Musoma, wala halihusiani na bandari, wale wananchi wetu waweze kurudishiwa ili zile biashara zao ziweze kuendelea, ambalo ni eneo la Mwigobero.
Na kusema kweli, leo unapozungumza mji wa Musoma ni mji ambao uko pembezoni mwa nchi. Kwa hiyo ili ule mji uweze kuendelea lazima tuwe na mipango mahususi ya kuuendeleza. Na mojawapo ya mipango mahususi ndio kama hiyo viwanja vya ndege katika kukuza uchumi, lakini vile vile bandari kama ile ambayo ingeweza kusaidia. Sasa leo Musoma hatuna kiwanda cha samaki, vimekufa, hatuna kiwanda cha nguo, hatuna kiwanja cha ndege. Yaani kwa maneno mengine ni kwamba hatuna chochote. Na Mheshimiwa Spika, kazi ya viongozi ni kufanya mambo yatokee, sio tusubiri mambo yatokee. Kwa hiyo mimi nilidhani kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri, kwa sababu Musoma unaijua vizuri, umekuja pale mara nyingi, wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba ni kwa namna gani unahitaji kuusaidia ule mji ili uweze kukua. Tofauti na hapo, kusema kweli mimi nitasubiri, sitaunga mkono hoja mpaka pale nitakaposikia walau hata umenirudishia hilo eneo ili watu wangu waweze kufanya biashara. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana.